Kuna zile vitu vipengele zenye kama community ama inatakana tuende tufanye nini, tukae chini ili tukaweza kuzipangilia na tukaziweka kwa mikakati na tukaweza kufanya nini, tukaweza kuzitumia. Na tukaona kwamba pia tulikuwa na memorandum ambayo imetoka kwa ni Defenders Coalition na End Femicide Movement na ni mama, ambayo tumeweza pia sisi tukafanya nini, tukapeana.
GBV, gender based violence, mambo ya defilement iko juu sana. Hata mkiona among the top counties in GBV ni Bungoma County. Na tumeelezwa kabisa na nashukuru wananchi ambayo waliweza kutueleza kwa nini. Ya kwanza kuna mambo ya child labor hapa, bado jawabu itarudi kwa wananchi wenyewe. Mambo ya child labor, watoto wanapatiwa kwenda kuuza hawking among the truck drivers. So in this hawking, in the process, tunasikia tu msichana amepotea kwa barabara, kumbe ameshaingia kwa truck tayari. Watoto wanazaliwa yenye hawajui baba yao ni nani. So hiyo cases bado ziko hapa. Na ingine pia tumesikia kumbe kuna kitu inaitwa commercial alcohol. Commercial alcohol within our communities, watu wanapika hii kweli na wanauza. Lakini pia tunasikia wenye wanapenda kukua served, kupatiwa hiyo pombe. Wanaume wanafurahia kama wasichana wadogo ndio wanaserve hiyo pombe hapo pale katika vitongoji duni. So hapo pia wenye anatengeneza hiyo commercial alcohol wanatafuta wasichana kuuzia ndio wapate wateja wengi. And in the process our girls end up being defiled. And so they are defiled. Mwishowe trying to get a place to rescue them, we have high teenage pregnancies. Tumesikia pia hakuna rescue center hapa, so mwisho hiyo watoto wanachukuliwa mambo mbali mbali.
Kitu ya kwanza, kuna wale victims wenye hawapati haki. Kesi inaenda inaenda inafika paka kotini, inarudi, hakuna mtu hajapata haki. Kitu ya pili, hatuna safe space. Safe space yenye iko, unapata kwamba iko Ndengelwa na hiyo inaoniwa na specific an individual person. So hakuna venye tunaweza kupeleka pale mtu mwenye anahitaji kuwekwa pale kama bado tunaangalia mahali pa kumweka kwingine.
FGM, na tunashukuru wazee wa Mount Elgon walifanya public declaration kusema mambo ya FGM tumewacha, I think mwaka uliopita. Lakini sasa 4 days msichana mzee ajui ni mtoto gani amezaliwa, okay, ama kama amezaliwa bado anakaa mama anachungwa na wamama wakongwe. Kidogo tu 4 days mtoto ameshatahiriwa hapo, ati kwa sababu sasa sheria itawapata mtoto akishaanza kukua mkubwa. So we still have things running deep ingrained. Na ingine pia tunaomba wazee wa hii jamii, the gatekeepers of culture, kama wataweza kurevise the curriculum katika jandoni. Hatukatazi, it's good for male circumcision, but now in the jandoni, in the seclusion, we are told that when they come out of there, it's like they have been taught not to respect women when they come from there. So either violence is really taught them on to become a man, where now later on mambo ya kusema misunderstanding in their home, hakuna kitu kama hiyo. There is nothing like understanding. No one is wrong. I mean, the woman will always be wrong because you are right, even if you are wrong as the man, because ushafundishwa pale. We really hope that we have to do some cultural changes within the community.